Siku ya jana ilikuwa ni siku muhimu sana kati ya nandy pamoja na billnass. Kama unavyokumbuka, wawili hawa walifunga ndoa takatifu na siku ya jana walikuwa wanatimiza miaka 4 kama anniversary yao, ambapo kwa wasiofahamu anniversary ni kwamba walikuwa wanasherehekea siku yao ya ndoa, yani maana yake wanatimiza miaka 4 ya ndoa, ambapo tunaona ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 7 2022, ambapo waliweza kufunga ndoa takatifu katika kanisa la Baptism, ambapo tunaona billnass pamoja na nandy walifunga ndoa takatifu. Sasa tukio ambalo nimeliona jana kupitia mitandao ya kijamii, niliweza kuona kuna sherehe kubwa ama tafrija kubwa ambayo iliweza kufanyika, ambapo ilifanyika sherehe. Wawili hawa wanapenda sana kupeana zawadi, lakini pia katika hizi zawadi ninaona nandy aliandika ujumbe baada ya kupokea zawadi hizi kutoka kwa billnass, ambapo aliandika "A little setup for me, thank you honey, billnass obsessed with gift, mambo ni yapendayo", ambapo tunaona ni B pamoja na N, billnass na nandy. Tunaona ni zawadi ambayo walipata. Tunaona pale kuna midoli, kuna vitu mbalimbali, vitu vya thamani. Lakini pia nilichokipenda ni kwamba tunaona waliweza kupiga picha ambazo kiukweli ziliweza kuwavutia wengi sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wawili hawa hawana skendo. Yani naweza kusema ni mwanandoa au siwezi kuita kapo kwa sababu hawa ni wanandoa. Kwa hiyo wanaheshimika sana, ni mojawapo ya celebrity hapa Bongo wanaoheshimika sana. Kwa hiyo nandy alipokea zawadi kutokea kampuni ya Louis Vuitton. Tunaona kuna mabegi, lakini pia kuna wine pale, kuna vitu mbalimbali, kuna perfume, kuna vitu kibao ambavyo aliweza kupata, lakini pia bila kusahau champagne, na pia tunaona aliweza kukumbatiana kimahaba na billnass, au sio bana? Sasa ukiachilia mbali na hivyo, nandy hakuishia hapo kumshukuru mpenzi wake billnass, bali aliandika ujumbe wa mahaba ama unaweza kusema ni ujumbe mzito alimwandikia mume wake kipenzi billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nimependa jinsi ambavyo ameandika nandy. Hii imeonyesha kabisa kwamba ni anampenda sana mume wake, wala hadanganyi, lakini pia hajifichi. Sometimes unajua unaweza ukapendwa afu mtu anayekuwa anasema nakupenda pia akawa anajificha, lakini kwa nandy wala sio shida zake, akaamua kuandika hiki na naomba nikusomee. Aliandika, "Happy anniversary my life, my love. Hizi picha ni nyakati tofauti maalum zilizojaa kumbukumbu nzuri ya maisha yetu. Kama masihara, miaka 4 sasa. Wao, asante kwa kunipa heshima ya kuwa mke, sio tu mke, mke wako wewe ndo kitu napenda mume wangu. Ahadi yangu kwako itakuwa vile vile, au sio bwana? Itakuwa vile utamanivyo niwe as long as you happy. Na kwa wanaopenda kutuona pamoja na sala ndiyo nguzo pekee ya ndoa yetu. Nitaipigia goti mpaka siku naingia kaburini. Na kwa wasiopenda watajiju na kupenda kila ukipumua, na kupenda na kupenda na kupenda." Ameandika na kupenda mara tatu. Lakini pia naona hapa akaandika pia akamtagi billnass, au sio? Akamtagi billnass, na billnass naye pia inaonyesha wazi kabisa naye pia ameonyesha shukrani kwa nandy kwa kuweza kumkubali, lakini pia ameweza kuonyesha heshima kwa mke wake, kwa sababu sometimes bwana, wengine wanaweza kuambia vitu kama hivi lakini asiweze kureply. Sasa maoni ya billnass naye pia aliandika kupitia upande wa comment, akamjibu mke wake nandy na kusema, "Nakupenda sana mke wangu. Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha muunganiko wetu, atupe maisha marefu, tuone mpaka watoto wa vitukuu na vilembwe wetu. Una kila ambacho nilimwomba Mungu mwanamke wa maisha yangu awe nacho, wewe ni ukamilisho wa furaha yangu." Sasa huo ni ujumbe wa billnass, lakini ukiachilia mbali na hivyo, naona kwa upande wa billnass bana hakuwa mchoyo wa upendo wa mke wake. Ameandika haya, au sio? Ameandika haya, au sio? Na no, aliposti picha ilikuwa ni masaa 4 yaliyopita, lakini pia tunaona kwa upande mwingine ninaona hapa ni kama billnass alionyesha kwamba anamkubali sana nandy. Lakini aliandika, leo tunasherehekea safari yetu ya upendo, furaha na kumbukumbu nzuri tulizojenga pamoja. Nashukuru kuwa na wewe katika maisha yangu na ninafurahia kila dakika ninayokaa karibu nawe. Asante kwa upendo wako, utiifu wako na furaha unayoniletea kila siku. Nakupenda sana mke wangu. Alimalizia hivyo billnass. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wamependana, lakini pia ninaona jinsi walivyolishana keki. Unaona video hapo ikionyesha wakiwa wanakula keki pamoja, wanalishana mdomo kwa mdomo. Ni kitu ambacho kinapendeza kwa watu wengi. Hata ukifuatilia katika upande wa comment pale, naona mashabiki wamependezwa jinsi ambavyo wanaheshimiana kila uchwapo leo. Nisio na maneno mengi, karibu sana kwa habari nyingi moto moto nzuri kutokea Tanza Live.